Kusah nilizungumza, Bumbuli Boy amekuja na EP ya Bumbuli Boy. Najaribu kuangalia mshikaji anavyoendelea kuinvest kwenye jamii yake ya Bumbuli, kudili na walemavu. Kiukweli Mwenyezi Mungu atakufungulia sana. Kusah anatufundisha kitu kama vijana, tusipasahau tulipotoka. Tulipotoka tunapasahau. Juzi kaenda kuzindua EP kwao Bumbuli, mpaka akamchukua anti na familia yake wakaenda Bumbuli. Tumeona wote. Si ndio eh? Mpaka akawa anawasaidia walemavu, yule mshikaji wake anaitwa Ali. Yaani kachange maisha ya yule Ali. Ya man, hizo ni baraka. Unabadilisha maisha ya mtu ambaye alikuwa hajui kama atakuja kuonekana mitandaoni. Nao kabadilisha maisha ya yule mshikaji. Kwa sababu mimi na uhakika kabisa yule mshikaji sasa hivi watu wengi wanataka kumsaidia. Na ndio maana yeye alichukua mpaka baskeli akamnunulia, akampelekea baskeli ya kutembelea kwa sababu ni mlemavu. Maana yake kabadilisha maisha ya mtu. Kwenye haya maisha ukiweza kubadilisha hata stage moja ya maisha ya mtu, baraka zake huwezi kuzizuia, huwezi kuzipima. Yule jamaa wa Bumbuli, yule Kusah, hana muda mrefu kwenye game, atafika mbali kinoma. Nimejaribu kuona anavyogusa watu wenye matatizo, na hiyo ndio kuwa mwanga kwa watu kwenye watu wa mtaa wako. Yaani hiyo ndio kuwa msaada kwa watu ulipotoka. Lazima tuwe msaada tulipotoka, tusaidie jamii zetu. Kila mmoja akichukua jukumu la kusaidia alipotoka, tutafika mbali sana. Yule Kusah anagusa maisha ya watu wengi sana. Yaani the way anavyogusa maisha anatufundisha kitu vijana. Vijana wengi tukija Dar es Salaam tunajisahau sana. Tunaamini tumefika kimaisha, tumefika, hatuwezi kushuka tulipotoka. Tunaamini hapa ndio sisi, yani watu wa mikoani watatu, yani tunafanya kuwakomoa. Lakini hatukumbuki kwamba hata kufika hapa kuna watu tu wanatuombea huko, bwana nenda kafanikiwe bwana. Kuna watu wanatuombea. Ukiwa kioo cha jamii, maana yake una uwezo, kioo kina reflect life. Sasa kioo, nenda kajiangalia kioo alafu utaona nini? Utaona sura yako. Sasa ukiwa Dar es Salaam tunavyokuona, lazima jamii uliotoka pia tuione kupitia sura yako. Kusah anatoa somo, na ndio maana nikasema katika tukio ambalo mimi ndio nalichukulia ndio tukio bora toka nianze kufuatilia muziki wa Bongo Flava, ni namna alivyozindua EP yake ya Bumbuli Boy. Kaenda kuizindulia mtaani. Kawachukua washikaji zake, kawasha taa, kafanya nini mtaani. So kiukweli nimejaribu kuona anawapelekea watu mpira, anawapelekea vijana jezi. My brother, unaweza kusema hakuna mbunge kule. Jamaa anafanya vitu kama yeye ndio mbunge yani. Anawasaidia walemavu, anasaidia ndugu zake, anasaidia watu wa mtaani kwake. My brother, big shout out sana, unatufundisha kitu kikubwa sana my brother. Unatufundisha kama vijana tusijisahau. Kuna maisha baada ya kuwa star. Wewe unataka kuniambia yule Kusah yule baada ya miaka miwili mitatu mitano akaombe ubunge kwao atanyimwa yule? Hata ukija kwenye kiwanda, sio kwamba ni msanii ambaye ana hela sana au katoboa sana. Sasa vuta picha hii. Sio msanii aliyotoboa sana, sio msanii mwenye hela sana, lakini angalia anavyovifanya. Inakupa picha gani? Nimeona tumeongoza orodha ya wasanii 7 ambao wanaingia kwenye consideration ya Grammy. Nimejaribu kuona watu wanajaribu kukejeli hizi juhudi ambazo zinafanyika. Men, tusidharau hiki ambacho tunakiona. Huu ndio ukuaji wa game yetu. Tusidharau kabisa. Yaani tusichukulie kitu kidogo kuingia kwenye consideration za Grammy. Afrika na mataifa mangapi? Nenda kaangalia kwenye orodha ya nyimbo ambazo kwa sababu nyimbo ambazo zimetolewa ni zile zilizopokelewa na wao Grammy Academy member. Kwamba yo, nimeandika email, nimetuma nyimbo zangu. Baada ya kuwapelekea email, wale Grammy members wanaangalia email zote, wanasikiliza nyimbo zote, wanachuja moja baada ya nyingine. Wanachuja chujio la kwanza, wanazipeleka kwenye stage ya consideration. Chujio la pili ndio zinaingia kwenye nomination. Chujio la tatu nyimbo kushinda. Kama una kejeli hiki wasanii kufika kwenye consideration, man, Grammy ndio tuzo namba 1, ndio tuzo kubwa zaidi kwenye muziki. Hiyo labda watu wengi hawajui. Kwa nini mnataka tulichukulie kawaida hili tukio? Na wakati sisi miaka miwili nyuma hatukuwa huku. Diamond kaja kutufungulia kaingia kwenye consideration. Nao wasanii wanaingia 8 kwenye consideration. Unaona ni kitu cha kawaida? Hatukuwepo huku. Yaani sisi ndio tumeingiza wasanii wengi baada ya Nigeria. Not easy my brother. Miaka 5 nyuma tulikuwa hatutaji huku, hatufiki kwenye hii level. Leo hii tunafika wasanii 8. Not easy my brother. Miaka mingine anaenda msanii mmoja Diamond, anaenda Rayvanny. Nao tumefika, imekuwa normal. Nimemwona Marioo pia kaingia kwenye orodha. Maana yake ni kwamba baada ya hii, trust me, wasanii wanakuwa na uelewa. Miaka ijayo tutashindana na wa Nigeria. Lazima tuzungumze kwa ukubwa, na ndio maana wasanii wanakuwa na furaha. Kwa nini? Hii ndio tuzo kubwa zaidi.
Ukionekana kwenye hii tuzo unapata heshima, thamani yako inapanda. Kwa mfano, wasanii wamesubmit nyimbo 1000. Sasa ukiangalia kwenye orodha, wasanii 20 na kitu au nyimbo 20 na kitu ndo ambazo ziko kwenye consideration. Lakini unaambiwa nyimbo zilizosubmitiwa zaidi ya 100 na zaidi ya 200 huko 300. Lakini zimechujwa zimefika 20 na kitu. Na katika hizo 20 na kitu zilizofika, nyimbo karibia 8 zinatoka Tanzania. Of course kila stage tutazungumza. Na hiyo ndio kuipa tukio muhimu na kuipa thamani game yetu na kuwapa thamani wasanii wetu. Kila stage tutazungumza. Wameingia kwenye consideration tutazungumza kwa ukubwa, wataingia kwenye nomination tutaongea kwa ukubwa, wasipoingia tutaongea pia. Hawa ndio wasanii wetu sisi. Hili lazima tumpongeze Marioo. So Marioo amekamilisha idadi: Marioo, Harmonize, AY, Fid Q, Damian Soul, Diamond Platinumz. Wasanii 7 kama sikosei, ambao na Abby Chams, simsahau Abby, ndio ambao wapo kwenye consideration za Grammy. Mungu atafanikisha, mimi na uhakika at least hata nyimbo moja tutaipata mwaka huu. Tukipata nyimbo moja kwenye nomination za Grammy tuko mbali wanangu. Heshima kubwa. Lazima tu, kama tunalilia mziki wetu ufike kimataifa, kwa nini ukifika huko hatutaki kuzungumza? Kilio chetu, nyimbo zetu ziingie kwenye ushindani wa kimataifa. Tunapambana wasanii wetu waende kimataifa. Wanafika tena tunaanza kugeuka. Sisi tuna matatizo gani? Tunapambana wasanii wetu wafike kwenye majukwaa makubwa ya ushindani ya kimataifa. Wanafika huku tunageuka. Sisi tuna shida gani? Wana kama wachawi. Yaani sasa tunaonekana kama wachawi. Hao wanga nini? Wasanii wanajitahidi, wamekuwa aware, wanatuma ma email kwenye magrammy manini, nyimbo zinafika kwenye consideration. Mnataka tusiongee tunyamaze. Si wachawi, we mchawi. Ukiona una tabia ujue una tabia za kichawi. Maana ukikuwa na roho mbaya una tabia za kichawi chawi. Huwezi kuwa mtu mwenye akili unakuwa na roho mbaya. All the best Marioo, all the best Abby Chams, all the best Harmonize, all the best Rave, AY, all the best Fid Q, all the best Damian Soul, all the best Diamond Platinumz kwenye Grammy. Mimi na uhakika tutapata hata nyimbo 2 hata 3 mwaka huu zitaingia kwenye nomination za. Kama tulikuwa tutaji huku, hatufiki kwenye hii level. Leo hii tunafika wasanii 8. Not easy my brother. Miaka mingine anaenda msanii mmoja Diamond, anaenda Rayvanny. Nao tumefika, imekuwa normal. Nimemwona Marioo pia kaingia kwenye orodha. Maana yake ni kwamba baada ya hii, trust me, wasanii wanakuwa na uelewa. Miaka ijayo tutashindana na wa Nigeria. Lazima tuzungumze kwa ukubwa, na ndio maana wasanii wanakuwa na furaha. Kwa nini? Hii ndio tuzo kubwa zaidi. Ukionekana kwenye hii tuzo unapata heshima, thamani yako inapanda. Kwa mfano, wasanii wamesubmit nyimbo 1000. Sasa ukiangalia kwenye orodha, wasanii 20 na kitu au nyimbo 20 na kitu ndo ambazo ziko kwenye consideration. Lakini unaambiwa nyimbo zilizosubmitiwa zaidi ya 100 na zaidi ya 200 huko 300, lakini zimechujwa zimefika 20 na kitu. Na katika hizo 20 na kitu zilizofika, nyimbo karibia 8 zinatoka Tanzania. Of course kila stage tutazungumza. Na hiyo ndio kuipa tukio muhimu na kuipa thamani game yetu na kuwapa thamani wasanii wetu. Kila stage tutazungumza. Wameingia kwenye consideration tutazungumza kwa ukubwa, wataingia kwenye nomination tutaongea kwa ukubwa, wasipoingia tutaongea pia. Hawa ndio wasanii wetu sisi. Hili lazima tumpongeze Marioo. So Marioo amekamilisha idadi: Marioo, Harmonize, AY, Fid Q, Damian Soul, Diamond Platinumz. Wasanii 7 kama sikosei, ambao na Abby Chams, simsahau Abby, ndio ambao wapo kwenye consideration za Grammy. Mungu atafanikisha, mimi na uhakika at least hata nyimbo moja tutaipata mwaka huu. Tukipata nyimbo moja kwenye nomination za Grammy tuko mbali wanangu. Heshima kubwa. Lazima tu, kama tunalilia mziki wetu ufike kimataifa, kwa nini ukifika huko hatutaki kuzungumza? Kilio chetu, nyimbo zetu ziingie kwenye ushindani wa kimataifa. Tunapambana wasanii wetu waende kimataifa. Wanafika tena tunaanza kugeuka. Sisi tuna matatizo gani? Grammy. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Mbanga, tukutane next time. Ciao.